Vuguvugu na fashfashi mkoani Songwe, kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2025 zinajielekeza ndani ya jiji la Mbeya, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika mji huu wa Mbalizi. Mambo ni mengi, mgeni njoo mwenyeji apone, na wenyeji hapa wanapona pona.
Tunamkubali mama na tunampenda, na yeye ndo anatufanya mpaka hapa tulipofikia, kuanzia maendeleo yangu mimi hadi hapa nilipofikia, anavyotusapoti kuanzia mama ntilie, baba ntilie, vijana na maendeleo ya kila kitu.
Dr. Samia amenigusa kwa masuala ya mkoa wetu wa Mbeya. Tunaona maendeleo ya barabara kuu, barabara nne. Tulikuwa tunasumbuka sana magari hapo, mama mitano tena. Mama tunampenda, karibu tena. Mungu amjalie afya njema, anamsaidie katika kazi zake zote.
Tumefanya vizuri zaidi kwamba kila mazao na aina yake ya mbolea. Tuna mbolea ya kupandia mpunga na kukuzia, mahindi na kukuzia, tumbaku ina mbolea yake, parachichi zina mbolea zake, na mbolea zote hizi tunazitoa kwa ruzuku. Na sio mbolea peke yake, na hata pembejeo nyingine tunazitoa kwa ruzuku. Mbegu bora tunazitoa kwa ruzuku. Lengo letu Tanzania izalishe, tujilishe kama tulivyo sasa, lakini tuuze kwa nchi jirani.
Baada ya Mbalizi, msafara wa mgombea urais Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2025 Dr. Samia Suluhu Hassan ulijielekeza katikati ya jiji la Mbeya, na hali ndiyo kama hii. Watu ni wengi, watu wanaamsha amsha, lakini yote haya ni mapenzi na hamna ghamu ya kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi ambazo zimebebwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Siri ya Nyomili ni utendaji mzuri wa Chama cha Mapinduzi chini ya dereva wake mahiri Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini lingine, kazi alizozifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio maana mahaba na mapenzi ya wananchi kumuona kiongozi wao yamekuwa namna hii.
Wengine wamesema Mbeya imetema, lakini wengine wamesema Mbeya imeitika, Mbeya ni ya kijani na lao ni moja tu, ni mgombea urais Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ametujengea na shule za sekondari za mabweni kwa watoto wilaya ya Mbeya vijijini, tarafa ya Isangati.
Baada ya Mbeya wapi? Tupe ratiba, kituo kinachofuata.
Baada ya Mbeya tunaingia Njombe, baada ya Njombe tunaingia Iringa, na huko kote simu ni nyingi, mnakuja lini?
Hapa ni Mbeya na mimi naitwa Doto Kadoshi na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always on time.